Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Kila nyumba na sauti, lakini si zote za binadamu. Kicheko kina siri kubwa, moyo umekuwa dimbwi la damu. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu. Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu. Yeah. Moyoni nahisi baridi, inanifuata kimya
Wewe wapi?
Naondoka.
kimya kivuli.
Naondoka. Hebu weka mazingira chini, weka begi chini wewe.
Jirani, kupona si kama ndoa, kumbe muongo.
Sasa umeenda kuuza godoro unategemea mimi nilale chini? Mimi silali chini, mimi naondoka kwetu bwana.
Jirani, jirani, oh. Matendo yako ni ya maumivu. Jirani, oh. Jirani, oh. Tabasamu lako joto la uongo.
Habari.
Ah ah. Ah ah. Unasema?
Wewe unalala peke yako? Mimi mwenyewe sina lala hapa. Oa, sikiliza. Weka mazingira begi, weka begi chini hapo wewe.
Nimekwambia hivi mimi naondoka kwetu. Mimi siwezi maisha ya kulala chini, sijazoea. Si unaelewa? Wewe umechukua godoro umeenda kuuza hela umfanyia mambo yako huko, eti sasa hivi ndo unaniambia mimi nilale chini. Mimi siwezi.
Oa, wewe ndio umenifanya niingie kwenye ndoa. Wewe ndio umenifanya mimi nikuoe. Wewe unahitaji mazingira kama hayo wewe. Oa, acha ushamba wewe. Watu wanavumilia kwenye ndoa wewe kidogo tu nataka kuondoka, weka begi chini hapo. Wewe vipi wewe? Weka begi hapo. Oa. Leo nitakupa mundende leo. Hapa chini kuna pigika moto leo. Moto lazima uwake. Leo nakupa mundende, leo nakupa msharabu, nakupa marujuani, nakupa makarajuni.
Mbona sikuelewi?
Hi?
Ndo nini?
Wewe usifanye uelewe. Ah. Toto. Ah.
Lakini kimpa.
Nimeshaanza. Ah. Naikosha wewe. Naikosha wewe.
Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu. Yeah. Moyoni nahisi baridi, kinanifuata kimya kimya kivuli. Jirani, jirani, kupona si kama ndoto.
Nina majina yote matatu natakiwa nikuite wewe.
Yaani unaliona kwako liko sahihi kuniita mimi kijana wako.
Eh.
Fursa kabisa ita.
Matatu.
Matatu. La kwanza,
La kwanza kifungua mimba.
la pili.
La pili magati.
Aya, nimalizie na la mwisho.
La mwisho kitinda mimba. Yote natakiwa nikuite wewe mtoto wangu. Na yote yanakuhusu.
Sasa sawa.
Ila mtoto wangu, hapa mtaani sasa hivi kumezima. Kuna mauzauza mengi sana babangu.
Hivi umetangazia mchezo Mama Talki, Mama Zulfa pamoja na mdogo wake Mama Kijumbe?
Ndiyo, na nimepata wageni wapya, na kama watakaponipa hela zao nitazileta na tutajua kwamba wapo au hawapo.
Vizuri. Alafu wewe swala la kwama hapo unalichukuliaje?
Yaani ni mauzauza kwa kwenda mbele, si usiku si mchana. Mchana unaweza ukatembea ukaona kitu cha ajabu. Usiku umelala, ndoto unazoziota Filipo, Unaweza ukainuka ukakaa kitandani hivi ukakaa na usingizi unakimbia wote. He! Ah, sina tahamu, si kwa mauzauza haya.
Mzoza gani hapo? Sijakuelewa maisha kitu gani hapo?
Hey. Wewe acha tu. Mwenzako, yani kama leo hii ninavyokuambia leo hii. Yani natembea hivi najikuta tuko mapacha.
Mapacha?
Ehe.
Inawezekanaje?
Allah. Yaani sio useme labda naota sijui nini. Yaani najikuta kitendo ninachokifanya na huyu naye anafanya hivyo hivyo. Naita na huyu anaita. Yaani mimi Mama Filipo, mimi.
Mama, hebu samahani wewe. Mama, sio kama umri wako huo ndo unakupelekea kama unaona matukio kama hayo.
Yaani huo umri ndio uwe na afya ya akili kwa sababu ya umri au
Ah, hapana, sijamaanisha hivyo afya ya akili. Kwa sababu haiwezekani wewe huyu afu mwingine yupo huku, inawezekanaje?
ni mauzauza baba, na yaani ninayokuambia naomba uamini ni mauzauza, na hapa inawezekana kabisa, hapa hapa kipo, lakini hatukioni. Isije ikawa jirani.
Maana toka nilipokuambia na kuona tu mwenzangu unajizungusha zungusha. Nikikwambia mimi nitafute chumba unaanza, oh, unapenda maisha mazuri. Swala nimeliacha mikononi mwako bado ninakushinda pia. Haya, nikupashe basi. Jana mama mwenye nyumba katoka kunipigia simu hapa. Kaniuliza kwamba tunaendelea kulipa kodi hapa au la. Hivyo swala naliacha mikononi mwako.
Ngoja nicheke kwanza kidogo. Nitakupa jibu jioni. Na hilo pia.
Jirani, jirani, oh, jirani.
Usilale vibaya, usiamke umechoka. Ndiyo, tunajali usingizi wako, tunajali ulalaji wako. Unajua yanapatikana wapi yote haya? Ni kwa Amani Magodoro. Jipatie magodoro safi na bomba kwa bei nafuu na rahisi. Ni kwa Amani Magodoro. Anapatikana Vingunguti, karibu na soko kuu la kwa Simba, au piga simu namba 06 24 70 31 53. Nikunong'oneze kwa bei ile ile, anakuletea mpaka ulipo. Amani Magodoro, suluhisho la usingizi wako.
Jirani, jirani, oh, jirani.
Lola! Lola! Tunaomba kote huko nisikie au tayari.
Sikia ndugu wangu, bado sijakuona.
Haya, vipi ndo naenda huko?
Naenda wapi?
Wewe na si msibani.
Msiba wa nani?
Ina maana una taarifa?
Sina mimi.
Wewe uko nyuma nyuma, haki ya Mungu jamani. Shoga yangu tuna msiba.
Umefiwa na nani tena?
Huyu nani huyu? Dada yake Swaumu nani huyu? Halima.
Halima?
Shoga Halima cha mdomo ametutoka. Hivi naona hivi naenda zangu nyumbani hapa kuchukua mtandio kujitinda ili mradi nipate kwenda huko msibani shoga yangu. Kwa hiyo mtaani tumefiwa. Haya, mimi ngoja nikajiandae.
Sawa ndugu wangu, ngoja na mimi nikajiandae. Nitakuja.
Haya, poa.
Filipo, leo umependeza mwanangu.
Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Baba, jambo mama.
Jambo.
Karibu.
Asante mama. Giza.
Giza?
Turobai mama.
Turobai limefanyaje?
Mama Halima.
Halima kafanyaje?
Halima kafariki mama.
Ina.
Hey. Na kwa hiyo mama ndo mama yetu mama hapa mtaani. Akijafanyika kitu chochote kule msibani.
Sawa, nimekuelewa.
Ngoja mimi nitangulie kwenye msiba.
Nakuja sasa hivi. Ila wanaume mmepokea taarifa ya msiba hata kuonyesha mshtuko.
Umeganda tungii, utafikiri sanamu la maili moja.
Mama, ukajiandaa tuelekee msibani. Mambo mengi ya nini sasa?
Majonzi.
Halima katoka ndani kamwaga maji sasa hivi namuona kwa macho yangu.
Wewe. Ni nini kinaendelea?
Mbona umesimama kiholela msibani? Tunaendelea nini?
Acheni mauzauza yenu bwana. Ulikuwa na umetokaje nje?
Jamani tuko msibani hapa, acheni masiara. Mimi si nakuja sasa hivi hapa.
Dola. Nani amekupa taarifa ya msiba?
Dada Pipi.
Usikuja kutuambia kuwa Halima amefariki. Nani amekupa taarifa?
Mama Filipo.
Wewe acha ushahidi wewe. Wewe umekuja pale nyumbani unatuambia sisi tena tulikuwa mimi na mwanangu Halima amefariki. Wewe acha ushahidi wewe. Wewe vipi wewe?
Jamani sasa hivi.
Ah.
Karibu sana. Asante sana. Shehe wangu nimekuja hapa. Mimi nataka kuoa. Nimepata binti ndio na tumekubaliana.
Mama, nimefukuzwa nyumbani, nimeambiwa nije kwa mwenye mimba yake. Unasema? Ndiyo mama, mimi mjamzito. Nina mimba ya Filipo.
Wewe umekuja kwa ajili ya mimba, si ndio?
Hebu usiniletee huo utaila wako na kunipandisha kisukari. Njoo beba mfuko twende ndani.
Unachukulia mambo kirahisi eh? Unakumbuka siku ile nilikuuliza, ukaniambia upo sawa. Leo hii unakuja na hili tena. Mimi hapa nilipo sina hata pesa. Na sijui itakuwaje.
Kuna nini jamani? Kuna nini?
Nimemkuta Usman kalala hapa.
Mungu wangu.
Nampita jirani kila siku, nanitizama semi kitu, yeah. Moyoni nahisi baridi inanifuata kimya kimya, kimvuli jirani.